Habari za wakati huu, karibu sana. Naitwa Lawatan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. Karibu tuzungumze na mwalimu Francis Baraza wa Kagera Sugar ambaye anakwenda kukutana na Simba Sports Club, anamkaribisha hapa Jumatano hii katika uwanja huu wa Kaitaba. Mwalimu, habari?
Mzuri sana, nashukuru.
Kwema?
Kwema.
Simba Sports Club kwa mara ya pili wanatua hapa mara baada ya mchezo kuahirishwa, lakini hivi sasa unakwenda kukutana nao. Plani ya mechi ile najua itakuwa tofauti, ama nadhani inaweza ikawa tofauti na mchezo na plani ya mchezo huu. Umejipangaje?
Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Pili nitajaribu kusema kuwa nacheza timu bora, maanake imekuwa timu bora kwa zaidi ya msimu minne. So wameteleza, na kile mimi husema mtu akiteleza usiende kwake hivi hivi, so unajipanga. Mimi nitasema kuwa nimejipanga na nazidi kujipanga, maanake nimekuwa for the last 3 weeks to one month nimekuwa na problem, maanake jadwali ilikuwa kitoko, ukionyesha jadwali ilikuwa tuko chini, lakini nilikuwa na confidence kutoka na timu inavyocheza na nilikuwa na confidence kuwa tutatoka hapo, na bado sio ati nasema kuwa bado nimetoka, bado nang'ang'ana niweze kutoka zaidi, na najua nakutana nani. Simba timu nzuri na wana mwalimu mzuri, wana benchi nzuri, wachezaji wazuri. Mimi kwa upande wangu nimejipanga, maana yake ilikuwa na tatizo letu kama timu ilikuwa ni ufungaji. Tunacheza vizuri lakini kuweka mipira kambani ilikuwa ni shida. Lakini nashukuru sana vikao vingi na wachezaji vimejaribu kuonesha timu na kile nitasema ni mechi mbili goli tano inanipa ile kidogo afueni, naona kuwa timu ipo. Naam.
Hamisi Kiiza anajiunga na timu yako, lakini anaonekana kama kuwa kachumbari katika pilau la Kagera Sugar, kwa maana anazidi kuongeza ladha katika safu ya ushambuliaji. Unamzungumziaje Kiiza Diego?
Kwanza nitampa ile respect, maanake is one of the senior player in the team, na kitu kikubwa nitasema kuwa ni mchezaji ameingia, kuingia kwake kumeleta kidogo kitu katika timu, maana ukiangalia amekuja Kiiza kidogo na amejaribu kuweka ile vikao na wachezaji wenzake, na nafikiri kuwa kimeamsha wachezaji wengi, maanake wachezaji wengi inakuwa always ni ile motivation by talking to them, naona kupata mtu kuongea naye, mimi coach sitoshi, naona so jambo lile Kiiza anafanya ni leader, naona is one of the leader player katika timu, na ukiangalia amekuwa na vikao na wachezaji wenzake kila mara na anajaribu most of the time kukaa nao kuwapa mwelekeo, maanake is one of the senior player katika timu, alafu ukiangalia amecheza ligi ya Tanzania sana, so kuja kwake amejaribu kuja na kuwaongelesha na pia kutoa mchango mkubwa katika mechi ile ya Biashara. Aliongea nao sana mastriker, na naona kuwa kwangu imenipa kazi rahisi mimi na benchi langu la ufundi imetupatia kazi rahisi, na unaona Materema, one of the top scorer kwa ligi msimu jana kwa timu yangu hakuwa na goli, lakini baada ya kuchukua muda kuongea na Kiiza, kuongea nao na sisi kuongezea yale tulikuwa tunafanya, tunaona kazi imekuwa rahisi. Naam.
Safu.
Coach, Simba hawajapata goli michezo miwili iliyopita na anakuja kucheza na Kagera Sugar ambao Simba pia akiwa amejeruhiwa. Unafikiri umejaa vipi kuwakabili Simba wasiweze kupata goli katika uwanja huu wa Kaitaba?
Kile nitasema ni Simba ni ile ile Simba. Usije ukachukulia kuwa Simba wapoteza mchezo wa Mbeya, Simba wanacheza na Mtibwa, imekuwa mechi kama uwanja wenyewe kuwa rafiki kwao, na ni timu tunaijua, wakipata uwanja kama ule na kwa kucheza shida. So uwanja mzuri huu, tunawakaribisha. Najua nacheza nani na wanakuja wakijua kuwa wanakuja kucheza na nani. So mimi nitajaribu sana, umesema na nilisema hapo awali kuwa kocha anajaribu kutengeza timu yake, yule kocha wa Simba anajaribu kutengeza timu yake, maana yake ana wachezaji wengi, anajaribu kumpatia kila mchezaji nafasi. Ndio unapata kuna wengi ashajua timu yake saizi, na bado anazidi kuwapa chance wale wachezaji ambao hawajacheza. Inamchukua muda, na mimi kile nitafanya, umesema na ninarudia kusema kuwa sitangoja kidonda kikauke, nitajaribu kikitonesha, maanake ukimwacha kikikauka itakuwa balaa.
Coach, wewe kama mtu ambaye unashughulika na ufundi pia wa timu, tuambie kuna kuwa na ugumu gani kutengeneza kikosi wakati mashindano yanaendelea kama ligi kuu?
Wala kuna kuwa na ugumu, Na ndio unapata most of the time utapata ni vizuri kocha ukija kwa timu una muda ule long term ambao unaweza kuwa ukakuja mapema ukaanza kukagua wachezaji wako, ukajua huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Hiyo changamoto kwa makocha napitia, but for instance timu kama Yanga, Simba, hizi timu zingine big clubs hizi unapata zinapata ile kwa coach na kwa rahisi, maanake wale wachezaji ambao wananunua ni wachezaji professional wote, na ni wachezaji ukiangalia katika vilabu I mean nchi zao most of them wanacheza timu ya taifa. So ni mimi kama kocha ama kocha wa hizo timu wanakuwa na mchango kidogo sana katika hizo timu. So kile nitasema ni vijana wenyewe kujituma na kuinua na kuamua kuwa kazi natakana ifanywe, maanake ni kazi kama kazi zingine.
Mtibwa Sugar mchezo wao uliopita pamoja na Mbeya City walifanikiwa kuidhibiti Simba isiweze kufunga magoli kwa sababu ya ukuta wao ambao walikuwa wakiweka mama striker wa Simba Chris Mugalu pamoja na John Bocco, na Kagere hawakupata hata goli moja. Mwalimu, defense yako iko imara pia, tunamshuhudia Mfuko akiwa anafanya vizuri kabisa. Kwa namna gani mwalimu, na wewe unajipanga kuhakikisha kila alichokifanya Mbeya City pamoja na Mtibwa Sugar basi na unaweza ukakifanya Simba asije kuleta madhara hapo?
Ya yote hayo najua, na najua tunataka tukate umeme usipelekwe sehemu fulani. So ni kudhibiti wachezaji wenye kuchukua mipira kupeleka kwao. Hilo nafikiri ndio jambo muhimu, kujaribu kujidhibiti, kuangalia nani kama mchezaji wa Simba na mpira, tujaribu anakuwa na pasi za maudhi, anakuwa na penetration pass zile. So tutajaribu sisi kwa upande wetu kudhibiti hizo mipira isikwende kwa kina Kagera, maana ukiangalia so far wana striking nzuri katika ligi, matop scorer katika ligi ya msimu uliopita. So tutajaribu sisi kuwezavyo, na vijana nitawapa maelekezo mazuri, na kama wanaweza beba kile wamekifanya katika mechi zilizopita hizo mbili, sina uoga wowote kutoka na pointi tatu.
Mwalimu, lakini silaha yako inaonekana kuwa Hassan Mwaterema, mechi mbili, assist mbili pamoja na magoli mawili, lakini pia chachu ambayo analeta Hamisi Kiiza. Simba Sports Club wana defense ambayo ina wachezaji warefu, wachezaji wenye miili mikubwa na wachezaji ambao huenda wakawa very solid kutokana na performance ambao wamecheza katika michezo kadhaa iliyopita. Hizi silaha zako umeziandaaje kwenda kukabiliana na ukuta mgumu wa Simba walioruhusu magoli matano tu?
Kile nitasema ni kujaribu kuweza kuwapiga pressure, maana nacheza nyumbani, nitajaribu pressure dakika za kwanza, pressure yote kwa kila defender awe mzuri aje, ukimpiga pressure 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 ataonekana ubovu wake. So changu ni kusema kuwa hatuta sit back, tutakwenda ku attack, na tunajua the best of defending is by attacking, so we'll go to attack. Yeah.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.